Kwa namna moja, nisikilize nikwambie, sisi ndio tulitoa kwenye kauli mbiu tukasema lazima hii hela iingizwe benki, tusimpe mtu, kwa sababu yule mtoto alikuwa aishi na mamake, alikuwa aishi na babake, alikuwa anaishi na mamake mdogo. Kwa namna moja ama nyingine, yule mtoto hana msaidizi na anasoma shule za kawaida. Umeshanielewa?
Okay.
Mwakani anaingia form 1.
Form one.
Sisi tukakubaliana na wanakamati na mtunza hazina wetu kwamba kwa nini, umeshanielewa, tusimwekee huyu mtoto hii milioni, asiwekewe kwenye akaunti ikafunguliwa. Siku ya 40 ya yule dada tumkabidhi mtoto akaunti yake, tumpe ile nani yake, au tukabidhi kwa mtu shule ambayo anategemea yeye kwenda kufanyaje kwanza kwa ajili ya form 1. Na ni kwa sababu gani? Tulishaangalia tukaona kabisa kwamba tukiwakabidhi watu hii hela haitafikia kwa nani? Kwa mlengwa. Wenyewe walitakiwa kwanza watushukuru sisi kwa namna moja ama nyingine.
Nimekuelewa. Nyingine ni kweli, yes.
Nani marehemu alikuwa Bongo Movie? Kwa nini tulibeba? Kwa sababu ndani ya Bongo Movie alikuwa na marafiki wote, nikiwepo na mimi, ndio maana tuliubeba.
Sawa.
Marehemu kaiti movie moja, sheria zetu haziruhusu hivyo, sijui umenielewa bwana. Lakini tulibeba, marehemu alikuwa anajitoa na kuonyesha ushirikiano kwenye kwetu, umeshanielewa bwana.
Nimekuelewa.
Lakini isitoshe, napo nimesahau kwamba kuna watu wametumia mafuta yao, hata hadi Mbeya kwenda kuhakikisha wanaenda kumhifadhi nani nani hao wasanii wa Bongo Movie, na nikiwemo na mimi.
Nimekuelewa.
Msimamo wangu ni mmoja, nimemwambia mweka hazina wangu, umeshanielewa, hela apewi mtu mkononi, umeshanielewa. Kwanza nimeishangaa familia hata 40 haijafika, watu wanaanza kung'ang'ania kusema wanataka hela hata 40 haijafika unang'ang'ania upewe hela, na ile hela mtu msimamizi wa ile hela anayeuliza ambaye yuko karibu na ile familia ni Irene Uwoya, kwa sababu Irene alikuwa anaishi na nani? Na Masogange. Kwa Irene tunapomuuliza kwamba bwana, vipi tukabidhi tuwape ile nani au vipi? Nyerere, tulieni kwanza,
Okay.
umeshani anajua matatizo yaliyokuwepo, umeshanielewa.
Nimekuelewa.
Leo anakuja kwenye milioni 2.
Kweli.
Sasa watu watakuwa wameshagawana vyombo vya marehemu na nguo. Alafu sio jambo jema kuanza kumuongelea mtu ambaye hata mwezi mmoja hajamaliza, tunaanza kugombea kwamba vitu ambavyo vya ajabu.
Kweli.
Mimi nilidhani familia inasimama kusema tuchukue nafasi hii kuwashukuru wasanii wote waliojitokeza, waliochanga, waulize hela ya gari kutoka hapa hadi nani nini ya kubeba maiti hadi Mbeya, wanajua.
Kushukuru kwa
Kosta mbili zilizotoka hapa hadi Mbeya wanajua. Leaders kukodi pale kila kitu, wewe kuwepo, umeona kupamba nini, wanajua. Tumefika Mbeya napo bado wanataka sasa tuseme tumefika Mbeya napo bado tumeacha hela, wanajua. Mbona vyote hatuvisemi? Tumechangisha ilivyobaki hivi, tungesema kwamba haijabaki hela, hela yote tumeitumia kwa matumizi. Nani enjeloji na vitu vimeonekana
nimekuelewa.
Sasa tunakuja tunasema kwa huruma yetu kwamba jamani, hela imebaki hii, hela hii iliyobaki sio vyema. Hebu huyu mtu marehemu ameacha mtu, tungeutana tu viongozi tungesema jamani, haya imebaki milioni 2 hiyo 500,000 500, tuko wanne, anti Ezekiel chukua 500,000, Nyerere 500,000, chama laki. Kuna mtu angejua, lakini tumesemaje jamani, hii hela ni ya mtoto, lazima tumwekee, kwa sababu wote sisi ni wazazi na wote njia yetu ni moja.